Kwa majina naitwa Sheila Adamu Hoza. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Ambition ambacho kipo chini ya taasisi ya YEMCO. Kikundi changu cha Ambition kipo katika sekta ya vikundi vya vikoba vya wafanyakazi wa serikali, na ningependa kutoa ushuhuda wangu pamoja na professional yetu, lakini tumeweza kuungana na kutengeneza kikundi ambacho kinatusaidia mambo mengi sana katika masuala mazima ya ukuaji kiuchumi. Tumefanikiwa mengi. Cha kwanza tumefanikiwa mindset imebadilika sana. Ukiangalia wanachama wangu, mimi kama mwenyekiti pamoja na wanachama wangu, tumeweza kumove kutoka stage moja kwenda stage nyingine kiuchumi. Kwa sasa hatutegemei mishahara. Asilimia kubwa tuna biashara zetu. Nikijiongelea mimi nime specialize kwenye ufugaji. Na pia taasisi ya YEMCO imekuwa ikijishughulisha na kutoa mafunzo. Mafunzo ambayo mimi kama mimi yamenisaidia sana katika kuendeleza biashara yangu ya ufugaji. Nimekuwa nikipata network ya masoko kwa urahisi mno, lakini nimejua jinsi ya kujibrand, nimejua ni namna gani au ni njia, ni strategies gani ambazo naweza nikazitumia kufikia ndoto yangu ya kuwa na lunch yangu ya ng'ombe kwa upana zaidi. Ndoto yangu ninatamani niwe mkurugenzi wa taasisi yangu ambayo itahusiana na masuala ya ufugaji na niachane kabisa na ualimu kwa sababu ninaona huku ndiko passion yangu ilipo. Napenda kuwashauri wafanyakazi kwamba maisha yetu ni magumu sana ya kutegemea mshahara mwisho wa mwezi, kwa sababu hapa katikati huaga kunakuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinapelekea mishahara yetu kutofika siku ya kupata mshahara mwingine. Unajikuta umefika tarehe 5, mshahara wote umeisha. Hizo kuanzia tarehe 5 mpaka kufikia tarehe 25 mshahara unatoka, unaishije? Na kushauri, ingia kwenye ujasiriamali. Utakuwa umeingia katika njia sahihi. Jiangalie, jikague, una passion ya kufanya kitu gani? Then tafuta mafunzo, njoo kwetu YEMCO, utapata mafunzo kulingana na passion yako ili uweze kufanikiwa kwa urahisi. Nashukuru sana mliohudhuria siku yetu ya leo na nawakaribisha sana katika vikundi vyetu ambavyo viko chini ya YEMCO.